Tuko na maombi yale ya mwezi wa 9. Huu ni mwezi wa ukombozi, ni mwezi wa ukombozi kabisa. Hakikisha mwezi huu wa 9 unaomba vizuri. Kama ulikuwa unaomba lisali moja, ongeza la pili. Kama ulikuwa unaomba dakika 10, ongeza ziwe 20 au 30. Maana tunakomboa wakati ujao. Bwana asifiwe sana. Basi kama unaandika, utaandika nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Andika alafu funga macho yako niombe tena. Baba Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya huku kwenye video. Baba, asante kwa ajili ya watu wa YouTube ambao wanafuatilia. Baba, asante kwa ajili ya hawa watu kwenye audio. Yesu, asante kwa ajili ya hapa Arusha. Baba, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, mioyo yetu, roho zetu, ili kile ambacho Bwana umekusudia ukakipokee kwa nguvu zako na uweza wako. Tukuone wewe siku ya leo na nguvu zako, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Tuliishia pale ambako majira ya tano. Majira ya tano, watu wa majira ya tano au majira ya tano kuna nini? Tuliishia hapo. Na pia nikasema kwamba majira ya tano ni majira ya ukuaji au majira ya ukubwa na uhai, lakini pia ni majira ya movement, ya maondoko, majira ya uhamisho. Kwa hiyo hata umri wako ukiuhesabu, ukiangukia majira ya tano, yale mambo lazima yatokee. Kwa mfano mwezi wa ngapi? Wa saba ni mwisho wa mwaka kibiblia, ambako ndio majira ya saba. Mwezi wa nane inakuwa ni mwezi wa nane majira ya pili, wa tisa, wa 10, wa 11, 12. Kwa hiyo mwezi wa 12 kuna vitu vikubwa vitaanza kutokea hapa Tanzania na katika wilaya, katika pia kata, kwa sababu ni majira ya tano. Lakini pia watu ambao pia wana umri ambao unagotea majira ya tano, kwa mfano mtu mwenye miaka mingapi? Mtoto mwenye miaka 5 akifika mwaka wa 5 kuna vitu vikubwa vitatokea, au tena pia huwa anakuwa anaongezeka, anakuwa na maongezeko, lakini pia kuna vitu kwake vinakuwa na uhai. Lakini pia mtu mwenye umri gani? Umri gani? Miaka 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hata pia umri wa miaka 12, 13, 14, 15, 16, 17, miaka 17. Yaani unazihesabu hizo. Kama umri wako unagotea majira ya tano, ujue mwaka huo usifanye vitu vidogo, fanya vikubwa na vitaenda. Na hakuna mtu atakugusa. Hakuna mtu ana uwezo wa kukushika kwa kipindi hicho, maana roho wa Mungu kipindi hicho yupo. Lakini mtu wa maombi yeye ndo anakuwa na nguvu nyingi zaidi. Mtu wa ibilisi anakuwa na nguvu za ibilisi. Sasa tuache hapo nilifundisha, twende tuangalie leo ni majira ngapi? Majira ya sita au siku ya sita. Siku ya sita kuna nini? Hebu soma tu mara moja tu haraka haraka, Mwanzo 1:24. 24 hadi,
Mwanzo 1 mstari wa 24.
hebu soma tu hapo msikilizeni.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa hivyo.
Ndio.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake.
Ndio. Nenda 26.
26.
Ndio.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. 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 Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya sita au majira ya sita ni majira ya umiliki na utumishi, au ni majira ya utawala, ni majira ya kutawala. Majira ya sita ni mawili, aidha utawale au utawaliwe. Au kwa tafsiri nzuri, majira ya sita ni majira ya kumiliki au kumilikiwa. Chaguo ni la kwako.
Majira ya sita ukamiliki au umilikiwe. Lakini pia ni majira ya kutumika, aidha utumikie au utumikiwe au utumikishwe. Ni wewe ndio unachagua majira ya sita. Maana pale ni Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, alafu akatawale. Mungu akampa mwanadamu uhuru kwamba yeye ataamua mwenyewe kama anahitaji kutawala na aamue mwenyewe, anahitaji kumiliki na aamue. Haleluya! Sasa cha kwanza kujiuliza, wewe unamiliki nini au una mpango wa kumiliki nini au unamtumikia nani au nani anakutumikisha? Bwana asifiwe sana. Mambo haya utayaona mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza kwa sababu kuna wengine wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo ajira unamtumikia nani? Unamfanyia nani kazi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ana kalenda yake, lakini pia Ibilisi ana kalenda yake. Ibilisi haui tu, hapana, anaua kwa kuzingatia kalenda. Ibilisi yani kuzimu kabisa wanayo kalenda yao. Haleluya. Na mara nyingi kabisa huwa wanaifuata, maana wakifanya nje ya kalenda, madhara yanakuwa ni ya kwao. Kwa hiyo wanaifuata, lakini ni ipi kalenda? Ni hii hii ya Mungu, ila wao wanageuza. Kwa hiyo siku ya kumiliki kuna vitu vinafanyika, watu wanalazimishwa, watu wanafosiwa kufanya vitu ambavyo sivyo, watu wanaweza wanatumikishwa. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Joshua 24, Joshua anaambia ndugu zake, chagueni leo mtakayemtumikia. Kama mmeamua kutumikia miungu ya baba zenu, ya Waamori na Wamisri, ni nyie, lakini mimi na familia yangu ni Mungu tutafanyaje? Tutamtumikia. Kwa nini? Kawaona kwamba hao nikiwaangalia hawa wana miungu ya Waamori, wana miungu ya Misri, hawawezekani tu, hawa watu wananiogopa kwa sababu mimi ni Joshua na tawala kwa nini? Kwa upanga. Kwa hiyo hawa wananiogopa hawa, siku nakufa hawa watarudi wapi? Kwenye ushirikina, kwenye uchawi upi wa Waamori kule. Akawaambia, mchague leo, nikiwa mzee sijiwezi, mchague nani ambaye mtamtumikia, ni Mungu au miungu ya Waamori? Kuna watu Tanzania kweli kabisa ni watumishi wa Mungu, lakini waitumikia miungu ipi? Ya Waamori. Ngoja nikupe sifa ya miungu ilivyo. Mahali popote penye miungu pana hofu. Narudia tena, miungu ya aina yoyote huwa inamiliki kwa hofu. Kama ni miungu ya shetani, inamiliki kwa hofu ya nani? Ya shetani. Kama ni miungu ya Mungu, inamiliki kwa hofu ya Mungu. Ndio maana hofu lazima ziwepo. Kuna hofu ya Mungu na hofu ya nani? Ya shetani. Hofu ya Mungu inaponya, hofu ya Mungu inaokoa, hofu ya ibilisi inafanyaje? Inaangamiza. Ndio maana kuna watu wa kabisa wanamtukana, wanasema vibaya kwamba mimi eti nina chuki na Mwakasege. Hapana, sina kabisa. Kwa sababu gani? Yule baba ni kabisa, ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini majira ya sita yamemkamata kwa hofu ya nani? Ya Ibilisi. Kwa nini? Hebu tuangalia leo hii nchi kuna utekaji, watu wanatekwa, si ndio? Hali ni mbaya. Yule baba amekaa kimya, hatii neno, hajaanza leo, kaanza tangu mwaka 2014, kipindi ile ya Ukawa, kipindi ile ya nini ya Kikwete, madokta wanashikwa, wanatekwa, wanang'olewa kucha na meno na plaizi, na yeye mtumishi wa Mungu, lakini amekaa kimya. Kwa nini? Hofu ya miungu wapi? Ya Waamori. Naelewa vizuri eh? Njoo angalia leo hii wakina Mwingira, wakina Jodevi hawa kimya kama hawaoni vile, na wao ndio watumishi wa Mungu wa hii nchi. Watakiwa wamwage hofu ya Mungu, waambie bwana Mungu hapendi vitu, tutapigwa. Wamekaa kimya kama hawaoni. Mungu anayemtumikia ni Mungu huyu, lakini njia yao ni ya Waamori, wana hofu nani? Ibilisi. Lakini juzi baba mmoja akanipigia simu, ni askofu, ananiambia, mtumishi, hongera sana, kazi yako ni njema, hii nchi unaiokoa.
Unajua tena sisi madhehebu haya yametufunga, hatuwezi kuongea. Mtumishi songa mbele. Ikabidi mtumie tu hekima nyamaze. Yaani ibidi nyamaze. Sasa huyu kwa sababu aliyetekwa sio mtoto wake, angalikuwa ni mwanae ndio ametekwa, asingejali nini madhehebu. Angelikuwa ni mke wake amekamatwa, asingenyamaza. Nisikilize, ni kweli nayewambia, hata pia huyu Mwakasege ingekuwa kabisa ni mke wake ametekwa, hebu niambie, angekaa kimya? Asingekaa kimya. Wakina Dodevi hawa, si ndio? Ingalikuwa ni wake zao au watoto wao ndio wametekwa leo hii, wasingekaa kimya. Lakini aliyetekwa sio mke wake, sio mtoto wake, sio baba yake mdogo, sio. Kwa hiyo hawajali miungu ya Waamori. Naelewa vizuri eh? Kuna dogo mmoja anaitwa Chaula, wamemteka yule dogo. Kama wamemteka eti kisa eti amechukua picha ile ya akachoma. Wakamfunga na faini. Faini kalipa, wamemteka, wamemchukua. Mpaka leo hii hajulikani. Nisikilize, mpaka juzi hapa kuna listi ya watu 200 wamepotea. Lakini nchi ina watumishi wa Mungu wakubwa wamekaa kimya. Mwingira walishika nani zake kule matrekta yale wakayachoma moto. Alitoka akaongea kipindi ile nani ile ya Magufuli. Na kabisa nakumbuka kipindi ya Magufuli ongea uone. Lakini Mwingira alitoka akaongea. Kwa nini? Matrekta yake yamekamatwa. Mashamba yake yalichoma moto, kwa hiyo akatoka akaongea. Kwa nini? Mtoto wake fanyaje? Ameshikwa. Hazina yake imeshikwa. Mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hawa watumishi ni kweli wa Mungu, lakini nani anamtumikia? Sisi watumishi wa Mungu ndio ambao wanatakiwa tukemee maovu, si ndio jamani? Bwana asifiwe sana. Yaani leo hii mmekaa hapa sawa eh? Mtu aje nishikie mwanangu hapa wa imani, unafikiri nitakaa kimya? Nitachomoka na zote kwamba hapana. Maana sifa ya mchungaji mwema, saa ile mbwa mwitu, saa ile dubu amekuja anavamia kondoo, mchungaji atakuwa naye atoke aende apigane, aokoe, si ndio? Mbona hawa hawaongei? Huyo Mwakasege wenu huyo, mbona hawaongei? Hawa waliotekwa kwani sio Wakristo? Akiwa na semina, si ndio hao huko wanaenda huko, si ndio? Mbona amekaa kimya 2014 mpaka leo hii miaka 10, 10 years ya mimi kumjua, haongei yule mzee kimya, eti hekima. Sio hekima, uoga. Kwa nini? Kuna miungu ya Waamori iko wapi? Katika hii nchi. Naelewa vizuri eh? Narudia tena, nchi ya Tanzania ina miungu ya Waamori, inayo. Watu wametishiwa kifo kwamba ongea, ongea tukuue, ongea tukuue, si ndio? Kwa watu hawaongei kwa gani? Wanaogopa. Sasa hawa watu wanajikuta sasa Mungu ambaye walikuwa wanamfanyia kazi, sasa wamemwacha, wanatumikia Mungu mwingine, wanaogopa. Mimi siogopi. Mimi siogopi. Na mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Na hii ndio saa ambayo watajua kwamba mimi ndio wa kweli. Kwa sababu sasa eti huyu Mungu sasa nini? Kama huyu Mungu hanitetei, si ndio? Wakati wa shida, wa nini sasa? Si ndio? Lazima nikemee maovu, alafu Mungu aje aingilie kati. Hebu niambie, huyo Mungu ambaye wanamfundisha ni Mungu gani ambao wao wenyewe hawamwamini? Mchungaji, hebu niambie, wewe kila siku unatufundisha Mungu anaweza, mbona wewe unakimbia? Shilingi unakimbia? Kama huyo Mungu wako mwenyewe unamuogopa, wewe humwamini. Hao kama leo hii utufundishe kwamba Mungu anaweza, wakati wewe mwenyewe Mungu humwamini, una wasiwasi. Na naelewa ninachoongea kwamba watu wanapewa imani za miungu ipi? Ya Waamori. Watu wanaiba kura vibaya mno, wamekaa kimya, hawazungumzi. Uchaguzi wa mwaka 2019 nafikiri mliona wenye viti hawa, si mliona wazi wazi, lakini nchi ina watumishi wa Mungu wamekaa kimya, wanaangalia mbele tu hivi. Mimi nikasema kabisa, watumishi wote wa uzao mpya hawa, wazee hawa sio kabisa kuigiwa, wa kuiga hawa, hawafai, hawafai. Baadhi yao, sio wote, maana kuna ambao wanajituma, ila hii bachi hii ya kina Mwakasege hii, Mwingira hii, yani hii bachi yote hii Dodevi haifai kuigwa hii. Ni mfano mbaya sana.
Baya mno, baya mno, haifai. Haifai. Yaani kabisa watu wanaingia nchini hapa, wanafanya mambo kabisa, wanaangalia hivi. Usiige. Haleluya. Haifai. Hivi kabisa mtoto wako achukuliwe hapo, kae kimya kweli? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Majira ya sita Ibilisi anataka atawale. Ni hivyo hivyo sasa, ukija na wewe pia ni hivyo hivyo. Usikae ukaangalia mali yako inachukuliwa, umekaa kimya unaangalia. Hapana, usiangalie. Acha kabisa. Mtu anakuja hapo anakudhulumu, unamwangalia. Mpige tukio. Mpige tukio. Yaani hata kama anachukua lakini mwathiri. Yaani aondoke kilema. Haleluya. Yaani hata kama ndio sawa umefanikiwa kunidhulumu, lakini hautoki hivi hivi. Hautaki. Haleluya. Ndio maana mimi hii vita yangu na hii na hawa wachawi wa hii nchi. Yaani anyway, tusongee sana. Lakini namba wataisoma. Na wewe ni hivyo hivyo kwenye maisha yako, usikubali kutumikia miungu ya Waamori. Unaogopa kufanya kitu eti watu wanajua watu wataongea vibaya. Si waongee, si waseme, si waongee, acha waongee. Wakati naanza utumishi wakaniambia kweli huyu ametumbuliwa na Magufuli. Waliniambia sana mpaka zima hivyo, ametumbuliwa huyu na Magufuli. Kwa hiyo akaona kwa kufanya, akaamua kimbilia wapi? Utumishi au mchungaji. Kwa nilisema lakini sikuacha, nimesonga. Ndio nimeenda huko ni kanisa la KKKT huko chini. Na hivyo hivyo wananifanyia kona. Nimewaacha. Nimewaacha, nasonga zangu mbele, maana wito wangu mimi hauna wao. Una nani? Na Mungu. Nani amekuita wewe? Akasema Joshua, mimi na nyumba yangu tunamtumikia Mungu. Nyie mchague, lakini mimi na mke wangu na wanangu hawa ni Mungu. Nyie mtajua wenyewe. Mpaka leo hii ukiangalia kabila lile la Walawi lile, mpaka leo hii ndio ambalo linainua watawala wa Israeli pale. Kwa nini? Baba yao Joshua alikaza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Majira ya sita ni majira ya kutumika katika Mungu. Leo hii angalia, tuna Wakristo wengi masikini. Kwa nini? Watumishi hawa wanadanganya watu. Unaelewa eh? Watumishi hawa wanadanganya watu. Jamani, kila siku pia hapa huwa naimba kila siku kwamba Mungu hakufanikishi from nowhere. Mungu ana formula zake. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu na wewe pia ni mtumishi wa Mungu kwa sehemu ya kwako. Kwa hiyo Mungu akitaka akuinue wewe, kuna formula yake utaifuata ndio anakuinua. Mtu ananipigia simu kabisa eti anataka nimhudumie, nimsaidie, lakini miungu yake hataki kuiacha. Nikaambia sasa, wewe, mimi huoga mtu akinipigia simu na maswali yangu, namuuliza unasali wapi? Catholics. Haya, toka huko kwanza. Kwa nini? Amesema Yesu hamuwezi kwenda kwa Baba mpaka mpitie wapi? Mpitie kwangu. Ombeni. Hebu soma Yohana. Soma Yohana. Soma ile Yohana 24. Soma mstari ule wa 16. Hebu soma. Yohana 15. Soma mstari wa 16. Hebu soma alipata mara moja.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua,
Ehe. Yesu ndiye amewachagua nyinyi, sio nyinyi mmemchagua. Yesu kawachagua nyinyi, ndio?
nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo
Ndio? Ndio? Sikiliza.
Baba kwa jina langu awapeni.
Ili kwamba lolote muombalo kwa jina nani?
Kwa jina la Baba,
Kwa jina nani? La kwangu. Soma vizuri mchungaji. Soma vizuri hapo.
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ndio? Umeona eh? Kwa kumbe inafaa sisi Tuombe kwa jina nani? La Yesu. Ananipigia simu huyu mtu ananiambia ana Mariamu. Ananiambia na Mariamu, tumesha niombee tu. Sasa unaponaje hapo? Kwa sababu system ya Mungu ili akuponye pitia kwa mwana nani? Mwana Yesu. Mnanielewa jamani? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mtu hata nikimwombea, lakini kama ana jina lingine haiwi. Hapo ni mtumishi anachoka. Si ndio wasisi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani unasikia ndio mimi pale sasa naingia na mimi kushare ile miungu. Na mimi naitumikia ile miungu. Nikamwambia cha kwanza achana hii mambo. Jamani, njoo tuhalisia, fungua kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo. Mariamu haexisti. Mariamu hayupo. Hakuna andiko hata moja linasema omba kwa kupitia Mariamu mama wa Yesu. Hakuna. Kwanza Mariamu hajaanzisha Ukristo. Ukristo umeanzishwa na Yesu. Naelewa jamani eh? Haleluya. Sikieni hapa mbele. Mwanzilishi wa kanisa ni Yesu, sio Mariamu. Sawa eh? Hebu tuanze vizuri. Miaka ya nyuma ya Agano la Kale palikuwa na nini? Sinagogi. Palikuwa na hema, sawa eh? Alafu pakaingia hekalu. Sawa? Pakaingia sinagogi. Leo tuko nini? Kanisa. Mwanzilishi wa hema ni Musa, hekalu Suleimani, sinagogi ni dini hizi za Kirumi hizi. Kanisa ni Yesu. Sawa eh? Na juu ya mwamba huu unafanyaje? Si ndio? Mariamu anaingiaje hapo? Anaingiaje hapo? Ndio ile Mkristo anaomba haiwi. Kwa nini? Anaomba salamu Maria, Bwana sijui nini, utuombee sisi wakosefu, si ndio? Inaingia hapo. Eti inakaa hapo. Haleluya. Bwana sana. Tayari hawa watu wanahamishwa kwenye nguvu za Mungu sasa, wanatolewa. Kwa jinsi gani? Waanze tumikia miungu ya Waamori. Kwa jina gani? Sio tena la Yesu. Watumie Mariamu. Sikuombei. Nikamwambia cha kwanza, hawa kwanza huko. Na ukimdanganya nikikuombea haitakuwa. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nani unamtumikia wewe? Mimi nampenda sana babu yangu ni marehemu, anaitwa Raymond. Mzee Raymond. Marehemu sasa hivi yule mzee. Alikuwa kanisa la Anglican. Na kwanza yule mzee miaka ya nyuma alikuwa ni Waislamu. Akaja akamuoa bibi yangu huyu. Bibi yangu naye alikuwa naye ni Muislamu, Msabaha, ukoo ule wa Msabaha. Kama mmeusikia watu wa kule Tanga, ukoo wa Msabaha ule au ukoo wa Kigoda, ndio ukoo ule. Kwa hiyo akaja akaolewa huku kwa Raymond huku sasa. Kwa wote Waislamu. Kwa hiyo bibi yule akabadilisha dini miaka hiyo, akawa Mkristo, akaanza kupeleka Injili. Ndio sasa akamkuta huyu mzee. Huyu mzee naye akaamua kufanyaje? Kubadilisha dini. Akaamua kwenda Anglican, lakini bibi mwenyewe yule ndiye akaamua kuwa Mpentekoste. Kumtoa Anglikani kuja Pentekoste ilikuwa ni mziki. Lakini alipoamua tu kwamba mimi kuanzia leo hii mke wangu tunakwenda wote, huyu Yesu tunamshika wote, yule bibi akaanzisha kanisa. Amekaa pale na mzee wake hivi, yule mzee haendi popote. Kwa nini? Kamwamini Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Kaamua kukaa na mke wake bibi pale hivi. Naelewa eh? Asubuhi mwenyewe Jumapili ikifika, huyo anajongea, huyo anaenda kwenye kanisa lake pale, anakaa pale na mke wake, wanapiga pambo zake hapo, wanasoma neno, wanaomba, wanamaliza. Kwa nini? Wamechagua Mungu wa kweli. Kwamba nyie wengine mtajua wenyewe, wana watoto wao, mtachagua wenyewe. Ndio hawa kuna Yakobo hao, kwamba mtachagua wenyewe, lakini mimi na mke wangu tuko hapa. Naelewa vizuri eh? Amefanya maamuzi ya kweli. Wabongo wa leo Wanataka wakae 50 50, 50 huku 50 huku. Wanataka vya Mungu lakini Mungu hawamtaki. Wanataka vya Yesu lakini huyu Yesu hawamtaki. Haiwi. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa anasema hivi, tuombe kwa kupitia jina nani? La Yesu. Mnisikie vizuri hapa sasa. Nguvu ya Mungu inaingia kwa mtu kwa kupitia jina. Nisikie vizuri. Nguvu ya Mungu inaingia ndani ya mtu kwa kupitia jina. Narudia tena. Jina lako wewe lina nguvu yake, na hiyo nguvu inaachiliwa na miungu. Mnisikilize. Hapa ndo penyewe. Yaani mimi naitwa Steven Jacob. Jina hili sio shida. Shida likiwa na nguvu. Nani ananipa nguvu kwenye hili jina? Nani huyo? Kama ni Yesu, ujue majina yangu mimi yameandikwa wapi? Mbinguni. Watu wenye nguvu za Mungu, ujue majina yao yameandikwa mbinguni. Mnisikilize. Ukiona na kuombea na unapona, kuwa na uhakika mimi jina langu liko wapi? Mbinguni. Ukiona kabisa mapepo yanakufuata, umasikini, shida, ujue majina yako hayako mbinguni, kuna mahali yako. Naomba mnielewe. Hebu soma hii story kwanza. Hebu soma. Hebu fungua kitabu kile cha Luka 10. Luka 10, soma mstari wa 17 hadi wa 20.
Luka 10:17.
Ndio.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Mmesikia eh? Pepo wanatii mitume wa Yesu kwa jina lake. Ndio, malizia. Soma haraka.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio.
Tazama 19.
Ndio.
Tazama niliwapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Soma, malizia 20.
Mstari wa 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Ngoja ngoja. Urudie hapo. Naomba msikilize vizuri hapo. Soma.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Msifurahie jinsi ambavyo mnatoa mapepo. Yaani usifurahie mafanikio hayo, kwa maana
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
majina yenu yako wapi? Kwa hiyo kumbe hawa mitume wa Yesu walikuwa wanaombea watu na wanapona. Kwa nini? Majina yako wapi? Mbinguni. Umeelewa vizuri eh? Unafanikiwa wewe kwa sababu jina lako liko wapi? Mbinguni. Kwa sababu uko mbinguni, majeshi ya mbinguni yanashuka kwako. Wewe unakuwa ni kamanda. Kwa sababu majina yako wapi? Pale. Unaelewa vizuri? Hebu soma, tuangalie vitabu. Hebu soma kwenye Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, hebu soma Ufunuo wa Yohana 20. Soma mstari wa 12. Hebu malizia hapo haraka, tuingie kwenye maombi.
Nikawaona wafu wakubwa
Ndio? Wafu wakubwa, ndio?
wakubwa kwa wadogo
Wakubwa na wadogo waliokufa
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wako kwenye kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa.
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima,
Na ndio. Kwa hiyo pale panao vitabu vingi pale, lakini kuna kimoja ambacho Yohana alikiona cha uzima.
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
Mmesikia? Mmesikia? Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuandikishwa jina ni kwa njia gani? Hawajasikia. Hebu rudia hapo. Sawa sawa, rudia hapo.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Shuka chini tena. Kwenye kitabu hapo, shuka chini. Mchungaji changamka, mchungaji, muda.
wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu,
Wakahukumiwa kulingana na vile vitabu vilivyoandikwa. Vitabu hivyo vimeandikwaje? Soma hapo sasa.
sawasawa na matendo yao.
Umeona eh?
Kwa hiyo kumbe matendo ya mtu yanaandika nini? Kitabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani, okay, kasema pale hivi pano nini? Vitabu. Kimojawapo cha uzima, kingine ni cha hukumu. Alafu kuna hawa ambao wakahukumiwa kwa kitabu sawa sawa na nini? Na matendo. Nini maana yake? Maana yake hiki kitabu kimeandikwa kwa nini? Matendo ya mtu. Oh, sikilize. Nisikie vizuri. Nisikilize vizuri. Kuna watu majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha laana. Huyu mtu kila akifanya kitu hakiendi. Kwa nini? Majina yake yako wapi? Kwenye laana. Kuna siku nilikuwa na mama huyu sehemu moja kule inaitwa Maji ya Moto kule. Tukawa tunaombea mtoto mmoja, sasa hivi ni marehemu. Mama huyu wakati tunaombea amefunga macho hivi, akaona jina ya yule mtoto lipo wapi? Kwenye mapango, kwenye vibuyu. Yaani huyu mtoto yupo wapi? Kuzimu. Mama akawaambia wale, mshike huyu Mungu mshike vizuri, otherwise huyu mtoto atakufa, maana majina yake yako wapi? Kuzimu, yapo mapangoni. Alafu pia kuna madudu ambayo yanalinda ile jina lisitoke. Kwa hiyo huyu Mungu mshikeni vizuri, otherwise huyu mtoto anakufa huyu. Mama akawaambia wale watu hawakusikia, mtoto akafa. Tukaombea pale kabisa mtoto vizuri, akapata nafuu mwezi mmoja. Yule mama na mume wake tuko pale uwanjani tunaomba, hawaji ibadani, mtoto akafa. Nikaenda kule Maji ya Moto kabisa, nikaenda kuzika huko na watumishi wa Mungu wa KKKT, tukazika, akaenda. Lakini kwenye maono tukaambiwa jina liko wapi? Kuzimu. Kaandikwa wapi? Kwenye mauti. Kuna watu kabisa wameshaandikiwa wasivuke 2026, lazima utengue kwa damu ya Yesu. Kuna watu kabisa wameandikiwa huyu mtu asikae ashike hela, kaandikiwa tengua, tengua. Kwa nini? Kabisa unaandikiwa. Watu wa ramani hawa kabisa wanakuchorea na kwamba huyu asivuke hapa, unatengua kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo nikaonyeshwa kabisa, nikaambiwa kamata gesi yenye moto. Akaambia unaona nini? Akaambia nimeona picha. Akaambia toa hiyo picha na gesi ya moto, choma moto, choma mtu kwa moto. Kwa nini? Wameandika majina. Hakuna utawala usiotembea na registration na uandikishaji, hakuna. Ndio maana pia hata hapa TZ kuna sensa ya watu na makazi, mnahesabiwa kila baada ya ngapi? 10, si ndio? Hivi ni 10 eh? 10 mnahesabiwa. Kwa nini? Andikisha wewe ni baba, una wake wangapi? Mmoja. Watoto wangapi? Majina yao andika hapa. Unaandika una nini? Na kuku. Una nini? Na nyumba. Unaandikisha ili iweje? Utawaliwe. Wakubwa wajue jinsi ya kukutawala, jinsi ya kukupangia maisha. Sensa ile sio tu ya bure bure. Unapangiwa huyu mtu aishi vipi. Haya mambo hata pia wakati wa Yesu anaambiwa mpeleke Yesu kule akaandikishwe, registration. Haleluya. Kabisa kuna watu usiku mnalala mnaota mnaandikisha majina mahali. Jua kabisa unaandikishwa wapi. Isije kawa unaandikishwa kwenye kitabu cha kifo. Mama akahepa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unahepa. Kuna zingine unazihepa. Kuna siku tuliomba hapo, unajua, hebu niongee kidogo tu leo. Mama hatima yake ya utumishi wa Mungu amemaliza. Yaani mama hatima yake ya kimungu kabisa, ya kazi ya Mungu. Kazi yake huyo amemaliza huyu. Kwa hiyo muda wote anatakiwa aondoke. Lakini mimi nikaambia Mungu, naomba muongezee muda. Najua ile hatima uliyompa ameshamaliza, lakini naomba fanyaje? Umuongezee muda. Kuna vitu nataka avione, alafu ndo mchukue. Huyu hapo. Analala usiku, anaona wako msululu, wanaandikishwa majina. Majina ya kuishia. Na saa ile huyu anaota Yuko hoi, yuko hoi. Roho anataka kuacha mwili, yuko hoi. Kwa nini? Majina ya kuishia. Kwa sababu watu waliomba. Hakuandika jina. Lakini kuna ambao kabisa huyu ameona, huyu kaandika, huyu kaandika. Wale wote ambao umeona utaniambia. Wataishia wote. Lazima. Otherwise wajue kutengua. Alafu ubaya wa mauti ikataa kwa mhusika, huwa inahama. Inahamia kwa mtoto au kwa mume au lazima ihame, lazima ichukue mtu, lazima. Kwa nini? Jina limeandikwa. Ndio maana usipende majina tu haya. Kuna jina moja hilo la kule kwetu inaitwa funga meza. Bwana, funga meza. Funga meza, funga meza jamani. Yaani mchungaji funga meza. Yaani usile kabisa yani. Kwamba wewe maisha yako yote hakuna kula. Yaani utaona chakula lakini huli. Alafu kaangalia kweli hao mafunga meza hao hawali kweli. Hawali kweli. Kipindi fulani ambacho mchungaji alikuwa anasafiri kwenda Ujerumani kule. Anakumbuka. Kwa sababu jina aliyetoa jina ametoa wapi jina? Katoa wapi? Wakati anatunga jina ametoa wapi jina? Ilikuwa mziki. Unapeleka passport kule mara zinapotea. Yaani mambo yamekaa hayaendi. Kitu imenyoka lakini haiendi. Kwa nini? Jina kuna mahali limeandikwa. Hawa wasikae waende Ulaya. Kuna kabisa kuna watu wameandikiwa elimu zenu zitaishia kwa baba yako au mama yako pale pale. Kama baba na degree, mtaishia wote hapo hapo. Hapo hapo msogei. Pambana wapi? Kwa mfano tu sisi huku nyumbani kwetu aliyefungulia batch degree ni huyu mzee, ni huyu mzee mfungulia. Pambana, inakataa. Soma degree hii hapa. Kama umeingia, lakini jina la baba yako linaongea wapi? Advanced diploma. Kwa hiyo huendi. Soma, pambana, inakataa. Baba yako amesha wapi? Advanced diploma. Alipoongeza degree, basi na wengine ndio hao kilaini. Kuna watu hamtavuka maisha ya wazazi wenu mpaka ndugu kuyatambua kwanza. Hamjai kuona kama dada alisha form 6, wote tutaishia hapo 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 hapo. Kwa nini? Jina la mkubwa limeandikiwa wapi? 6. Kwa hiyo wote wanakuja ishie hapo. Hivi lakini mnaelewa lakini ninachoongea hapa? Naelewa vizuri? Yaani huyu mtu kaandikishwa jina. Wewe umeandikwa wapi? Yoshua akakataa. Mimi na nyumba yangu. Majina yetu yako wapi? Mbinguni, sio kwa Waamori. Mchawi jina langu mimi kwenye chungu, aandike afe. Aandike afe. Anyongwe usiku. Jinamizi limjie, limng'ang'anie, limvute moyo. Umeelewa vizuri eh? Kabisa. Anachukua jina, chukua la kwangu peleke, chukua langu peleke. Tena nawaambia chukueni hii la kwangu mpeleke, afu muone na wanyofoa roho. Umeelewa vizuri eh? Wanawaandikeni. Mwingine kabisa anachukua jina kwa njia ya nguo. Inachukuliwa nguo ya ndani, labda ni mama hazai huyu. Pima na kupima kizazi hakina shida, lakini hazai. Kwa nini? Majina ya uzazi yamefungwa, hamna kuzaa. Mwingine hamna kufunga ndoa. Panga na kupanga ndoa ifungwe, haifungwi. Nyie muishi tu, lakini ndoa hapana. Panga panga inakataa. Kwa nini? Kuna aliyechukua kamkanda. Wakachukua shati. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtihani huo mimi nilikuwa nao. Haiwezekani. Wewe umekuwa nani wewe? Haiwezekani. Panga kuoa, panga kuoa, inakataa. Shetani ashindwe kwa damu ya Yesu. Panga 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 inakataa. Watu wakikuona, yani watu hawakuoni wewe, kuna kitu wanakiona. Kabisa nakutana na huyu mnaongea vizuri, haya basi wakati ndio huu. Kunatokea siku Umepita upepo hapo. Alafu unapatwa na hasira fulani kama ya nini? Acha. Yaani hapo unajiambia acha, kumbe majina. Majina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nataka tushughulikie vitabu hivi. Vitabu kama wamekuandika, wakaandikia watoto wako, wakaandikia mume wako, wakaandikia maisha yako, tengua. Nasikia eh? Utengue kabisa. Wengine mmeandikiwa maisha yako wewe ni ya mavumbini tu, hamna kupanda. Uchumi wako wewe ni wa 100,000 tu, 200,000 mbili, umeenda sana milioni pa tena kamili. Tena hiyo milioni ukishika haikai, inapotea, hujui imepotea wapi. Ukaandikiwa, kaandikiwa. Wengine wameandikiwa vifo vya ajali. Nimeambia Mungu, mimi sitaki kuja kwako kwa ajali, nilale huko kabisa. Nimwambia Bwana, wakati wote ambao wataka unichukue, usinichukue kwa kabisa. Nikataja unichukue kwa njia hii. Na kabisa kuna siku hapa ambayo Bwana aliniambia njoo kwangu, wewe umeshindwa kazi, nimekupa utumishi wangu, wewe hutaki, unaomba dunia, njoo kabisa. Siku nimelala huyo nikasepa. Nikamwambia Mungu naomba unipe nafasi moja tu ya mwisho, hii sichezei kabisa. Ni kweli mara nyingi umeniita nimekataa, lakini hii sichezei. Naomba tu nafasi moja ya mwisho, hii ya mwisho tu, nikishindwa muda wote nichukue. Usiku pa nikashtuka, nikapiga ngumi ukuta, pa mkono kau umetenguka huu. Nikasema okay, nimerudishwa wapi? Duniani. Nikaacha kila kitu. Usione nimekaa hapa na maagano yangu. Si kazi hii siwezi kuiacha. Yaani hapa hata akibaki Elvi hapa naendelea naye. Kwa sababu gani? Na maagano yangu kwamba siku naacha kazi ya Mungu, naenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini naona pamoja ndio Mungu nilimwambia saa imefika anichukue kwa njia ambayo nimekataa, lakini njia ile ile ambayo niliomba ya usingizi. Kwa hiyo nikaishia nayo kabisa. Na wewe uombe ufe vizuri, sawa? Uondoke vizuri. Yaani muda wako ukifika, bwana mnaogopa. Yaani muda wako ukifika utoke vizuri. Sasa unatoka mtu, unatoka huko hovyo. Mambo gani hayo? Kwa laana gani? Kwa dhambi gani uliofanya? Kwa dhambi ipi? Kama tu sio kuonewa tu na ibilisi. Haleluya. Tunakata vitabu hivyo, tunavunja vitabu ambavyo wamekuandika kwamba utapanda maisha. Utapanda kwa damu ya Yesu. Tunavunja vitabu hivyo. Maana okay, nafikiri hii nitaongea vizuri kesho. Wito wa Yesu. Yesu aliitwa aje achane vitabu, avunje na mihuri saba, avunje kwenye Ufunuo wa Yohana 5:12 pale. Mungu anauliza nani ni mtume? Asema mimi Bwana. Basi njoo. Kaambiwa vitabu hapa kavunje, na wewe ukavunje kwa damu ya Yesu. Naomba usimame, simama. Naomba usimame vizuri. Naomba usimame, nataka uombe kwa kabisa, kwa kumaanisha. Majina yako uyafute kuzimu. Majina ya mwenza wako, watoto wako uyafute. Funga macho yako. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema, ee Roho, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba. Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba vile inavyofaa. Ee Roho wa Yesu Kristo, naomba unisaidie kuomba. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta majina yangu, nafuta majina yangu na ya familia yangu na ya mwenza wangu, ya watoto wangu, ya kanisa hili. Tunafuta majina yetu kwenye vitabu vya kuzimu, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu futa, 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 futa majina yako.
Futa, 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 futa. Nafuta majina yangu, majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu. Nafuta, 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 nafuta majina ya watoto wangu. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, nafuta, nafuta. Nafuta, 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 nafuta. Sema ninafuta jina langu kwenye kitabu cha laana. Ninafuta leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nafuta majina ya watoto wangu kwenye kitabu cha laana. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa. Ninafuta, nafuta, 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 nafuta majina yangu, majina yangu. Nafuta majina ya watoto wangu kwenye vitabu vya laana. Nafuta, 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 nafuta afya yangu kwenye vitabu vya laana. Nafuta, nafuta, nafuta katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kila mmoja uombe, kila mmoja uombe, omba, futa, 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 futa. Hakuna kuishi maisha ya laana, hakuna kuishi maisha ya laana. Walioandika karabasika yandori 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 yandori, kwa damu ya Yesu nafuta, nafuta, nafuta katika damu ya Yesu Kristo. Sema nampiga yule mwandishi anayeandika majina yangu kwenye vitabu vya laana. Huyo mwandishi aliye mchawi anayeandika majina yetu kwenye vitabu vya kuzimu, nampiga, nampiga, nampiga kwa moto, kwa moto, akaanguke kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu piga, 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 omba, omba, omba. Mpige huyu mwandishi anayekuandika majina yako kwenye vibuyu. Mpige, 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 mpige kabisa. Kuna wengine kabisa wamedhamiria wavunje chungu ili uishi maisha ya laana, wakaandika majina yako wakatia kwenye chungu, alafu akavunja ili ufe, ili ufanikiwe. Mpige huyo mwandishi, mpige, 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 mpige. Na mpiga huyu mwandishi, huyu mwandishi aliye mke, huyu mwandishi aliye mume, huyu mwandishi wa uchawi, huyu mwandishi wa ushetani anayeandika majina ya watoto wako ili asipige hatua. Mpige, mpige, mpige. Ninampiga, nampiga, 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 nampiga. Rapapapapa yantaramasakoto yandarabasika, kwa jina la Yesu nampiga huyu mwandishi wa kuzimu anayeandika majina yetu kule kuzimu. Nampiga huyu mwandishi aliyeandika ndoa yangu, aliyeandika uchumi wangu kwenye vitabu vya umasikini. Nampiga, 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 nampiga huyu mwandishi, huyu mwandishi, huyu mwandishi, namwangamiza. Piga kwa damu ya Yesu. Rapapapapapapapa yapapapapapasika yanto yando yando, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Karabasika, sema nafukuza miungu yote, miungu ya Waamori, miungu ya Wamisri iliyonishikilia kuanzia leo ninaikataa na kuifukuza ikaniachie kwa damu ya Yesu. Kila miungu ya kule kwetu, ya kabila langu, hiyo miungu ya kuzimu naifukuza kwa damu ya Yesu. Hofu ya kuzimu, hofu ya kuzimu mimi naikataa na kuifuta kwa damu ya Yesu. Piga miungu, piga miungu, piga miungu, piga miungu, piga miungu. Rapapapapapasika yando yanda yanda rabasika Miungu, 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 miungu ya kuzimu, miungu, miungu, miungu ya shetani inayosimama, inayosimama, inayosimama ili kuharibu maisha yako, naiharibu, nawapiga, nawapiga. Omba, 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 usikae kimya. Omba, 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 omba. Kataa miungu ya Amori, kataa miungu ya Misri, kataa miungu ya kabila, kataa miungu ya ukoo, kataa miungu ya dini, kataa hiyo miungu ya kuzimu inayokufuatilia usiku. Piga hiyo miungu ikuachie. Rabababasika, Emmanuel, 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 Yahweh, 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 Jehova, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, miungu ya magonjwa, miungu ya umasikini, miungu ya laana, miungu ya shida, naifukuza kwenye maisha yangu, ni marufuku. Toka, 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 toka. Achia ndoa yangu, achia mke wangu, achia watoto, achia wazazi wangu, achia kanisa. Miungu, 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 nawatangazia vita, nawatangazia vita. Mkapigane na Emmanuel, mkapigane na Jehova, mkapigane na Elohimu, mkapigane na Elohimu. Karabasika yanto rianda rabasika, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaandika majina yangu kwenye kitabu cha baraka. Sema, ninaandika uchumi wangu kwenye kitabu cha baraka. Sema, nawaandika watoto wangu kwenye kitabu cha baraka. Sema, ninaandika mahusiano yangu na jamii na kanisa na watu na nchi kwenye kitabu cha baraka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naiandika nafsi yangu na roho yangu kwenye kitabu cha baraka. Hebu andika, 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 andika. Ninaandika leo, naandika leo majina ya wanangu, naandika leo majina ya wanangu Patrick na Patriko, ninawaandika kwenye vitabu vya baraka, nawaandika, naandika. Omba kila mmoja, ombea uzao wako, tena ombea kwa majina, ukiwaandika, ukimwambia Yesu awaandike ya kwamba watoto wako hawataumwa, ya kwamba watoto wako hawatateseka, ya kwamba utapiga hatua. Andika, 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 andika. Ninaandika, naandika baraka kwenye kanisa hili la huduma ya Kristo, kwenye kanisa hili naandika majina ya watu ya kanisa hili la huduma ya Kristo, ninawaandika kwenye baraka za Bwana. Rababababasika yando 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 rababababasika. Naandika uchumi wenu kwenye kitabu cha baraka, naandika kwa mamlaka ambazo Yesu ameachilia ndani yangu. Omba, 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 andika, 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 andika. Ninaandika, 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 ninaandika majina, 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 majina ya watu wangu wote, ya watu wangu walioko hapa Arusha na kule mikoani. Ninaandika, naandika. Baba Mtakatifu, Elohimu, Yesu na Mungu uliye hai, hawa ni walio wangu na walio wangu ni wako Yesu, nami nawaandika kwenye mkono wako wa kuume, nami nawaandika leo karabasika, nawaandika leo, nawaandika. Hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna laana, hakuna kuanguka. Yamandoriando yamamamamasaya yamakosantorianarabasika rapapapapapapasika. Majina yangu nayaandika mbinguni, majina yangu nayaandika mbinguni, naandika mbinguni, naandika mbinguni majina yangu. Oh, yando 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 rapapapapasika yando yandarabasika karabasika. Hakuna mateso, hakuna shida, hakuna mateso, hakuna shida. Rapapapapapapa yapapapapapa yapapapapapa yando yando yapapapasika. Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, ninaandika majina yako kule mbinguni, nayaandika, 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 naandika, naandika. Omba, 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 usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Panda mbegu ya maandishi leo, panda mbegu ya maandishi leo katika jina la Yesu Kristo. Sema, kuanzia sasa utumishi wa shetani ninauacha kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi na familia yangu tunamtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu maisha yetu yote. Kuanzia leo mimi na familia yangu, ule utumishi wa shetani niliowekewa kwa kujua, kwa kutokujua, siku ya leo huo utumishi ninauvua, nauvua, nauvua kwa damu ya Yesu. Navua utumishi wa umasikini, utumishi wa shida, na uvua, na uvua. Hebu vua, vua utumishi, vua, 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 vua utumishi kwenye kazi yako, vua utumishi kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo shughuli yako unayofanya. Vua utumishi wa laana, vua, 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 vua. Ninavua, navua utumishi, utumishi wa Waamori, utumishi wa Misri, ninauvua kwa damu ya Yesu, nauvua kwa damu ya Yesu, nauvua kwa damu ya Yesu. Huo utumishi wa shida, utumishi wa mateso, utumishi wa shida, na ukataa na kuuvua kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninauacha, ninauacha, nauacha, ni mwisho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ninavaa utumishi ulio mwema, ninauvaa utumishi wa baraka kwenye kazi zangu, kwenye familia yangu, kwenye mahusiano yangu. Ninavaa utumishi wa baraka kwenye afya yangu na familia yangu na watoto wangu na wadogo zangu na ndugu zangu. Ninavaa utumishi wa baraka. Hebu omba ukivaa, rapapapasika. Ninavaa utumishi, na uvaa utumishi ulio wa baraka, na uvaa utumishi ulio wa baraka, ulio kufanikiwa, ulio kupiga hatua, na uvaa utumishi leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, wewe unaweza yote. Bwana Yesu, wewe ni mshindi. Yesu, ulikufa kwa ajili yetu, wewe ukaichukua laana yetu, wewe ukachukua dhambi zetu, wewe ukachukua mateso yetu. Baba, naomba siku ya leo, Bwana, naomba leo ukatembee nasi, tukauone mkono wako mwezi huu wa 9, ambao ni mwezi wa ibada, ambao ni majira ya pili. Bwana, tukuone wewe, tuone tukiinuka, tuone kupiga hatua, tuone Bwana Yesu, ili tukushike wewe, ili tukuabudu wewe. Bwana Yesu, tembea nasi katika jina la Yesu Kristo. Hebu shika sadaka yako, kama ni zaka au sehemu ya 10, chukua bahasha pale alafu uweke. Wale ambao tayari mmetuma zaka zenu, mkono wako wa kulia nyosha juu kule kwenye mtandao wa YouTube. Wale ambao huwa mnatuma zaka hapa hapo ulipo, mkono wako wa kulia nyosha juu, nitaomba Bwana azidi kuinua. Na sisi ambao pia tuko hapa, shika zaka yako vizuri, nyosha mkono juu. Kama ulitoa, mkono wa kulia nyosha juu. Sadaka ya kawaida shika na mkono wa kushoto, alafu nyosha juu. Niombe Bwana afanye jambo kwako. Huu mwaka lazima Bwana akuinue kwa damu ya Yesu. Haleluya. Baba mtakatifu, Bwana Yesu, naomba sasa kwenye majira haya ya pili, majira haya ya mwezi wa 9, Baba, tunapanda mbegu za baraka yako, tunapanda mbegu za utumishi wako. Tuko mahali hapa Bwana Yesu kutumikia wewe. Bwana Yesu, tuko mahali hapa kuita majina yako. Yesu, naomba sasa ukatuinue, ukamuinue huyu mama, ukamuinue huyu baba, ukamuinue huyu kijana na huyu mzee na huyu baba na huyu mama anayenifuatilia YouTube. Baba, ukamuinue katika uchumi wake, huyu mfugaji, huyu mwajiriwa, huyu mfanyabiashara, huyu mkulima, huyu kiongozi. Baba, ukamuinue, maana amejiunga na madhabahu hii. Yesu, ukamuinue, usimwache, aone jinsi ambavyo Bwana Yesu wewe unaweza. Bwana Yesu, naandika majina yake pale mbinguni ukimuinua. Yesu, naomba kwa ajili ya watu hawa kwenye audio, Baba ukawainue, hata mmoja usimwache. Baba, ukawainue, maana ee Yesu wako mahali hapa kutafuta uso wako ili wakuinue wewe. Yesu, naomba kwa ajili ya watu hawa kwenye video, Baba ukawainue.
Yesu usiwaache, usiwapungukie. Baba, ukawashike mkono wakuone wewe. Yesu Mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu hawa hapa Arusha, kila mmoja Yesu ukamshike mkono akuone wewe. Roho Mtakatifu shuka ukamshike huyu mama, ukamshike huyu kijana, huyu mtumishi na huyu baba na huyu mzee. Bwana Yesu ukaonekane, kila mmoja akuone wewe, ukamshindie na akashinde na zaidi ya kushinda katika damu ya Yesu Kristo na kwa baraka ya Kristo. Haleluya, amen. Tunyoshe mkono hapa kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kuna watu ni wa kuombea ambao Mungu anawainua kuwa viongozi. Kuna wengine kabisa wamenitafuta na kabisa nikaona kweli wanatufaa, lakini wengine pia ni mpaka Mungu anifunulie. Lakini pia kuna wengine ambao tuko nao wengi sana ambao pia wanatufuatilia YouTube wenzetu. Hebu basi tuwaombee Bwana aweze kuwatendea. Hebu mkono wako kushoto nyosha kwenye kamera hapa, alafu funge macho, watamkie neno, Bwana akatende. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana ambaye amejiungamanisha na madhabahu hii ya huduma ya Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya huyu kiongozi ambaye Bwana Yesu wewe ndio umemuinua, wewe ndio umepanga asimame kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya majimbo, kwa ajili ya mikoa. Baba, naomba sasa ukaonekane, ukamshike mkono, ukampe hatua. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejiungamanisha na madhabahu hii. Yesu, naomba ukaseme naye. Yesu, ukamfungue akuone wewe. Bwana Yesu, wale ambao pia wanaachilia zaka zao mahali hapa kwa ajili ya uchumi, Baba ukawainue wakuone wewe katika damu ya Yesu Kristo. Na watenga na miungu ya Waamori, na watenga na miungu ya Misri, na watenga na uchawi, na watenga na ushirikina katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, funguka we mama, funguka we baba, we kijana, funguka ni kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.